Sasa namwita Mheshimiwa Abubakari Damian Asenga.
Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika hotuba ya wizara yetu ya uchukuzi. Na mimi naanza kwa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuona umuhimu wa sekta ya uchukuzi na kuitenganisha na wizara ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu fikiria sasa mambo yote haya tunayajadili, kama angelikuwa kwenye wizara moja ingekuwa namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amekuja leo mbele yetu anaomba karibu trilioni 2 na bilioni 700 ili aweze kwenda kutekeleza kwa kiasi kikubwa uwekezaji mkubwa ambao ukiangalia sekta ambazo anazisimamia, na mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu, utaona wazi kwamba ndio zinashika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, katika uchukuzi, sisi katika kamati ya miundombinu tumepita katika meli TRC, tulipanda treni hapa mpaka Dar es Salaam, tumeshakagua bandari TPA, tulienda kule tukaona mamlaka ya hali ya hewa na rada, na hapa kwenye mamlaka ya hali ya hewa kwa kweli niwapongeze sana, wanafanya kazi nzuri. Na juzi tumeona taarifa ya Hidaya, na kwa kweli watu wakazingatia kweli Hidaya anakuja, Hidaya anakuja. Wazee wa Mtwara na Lindi huko wakaomba dua wakatambika. Naona kufika huko Kilwa sijui wapi Hidaya kapotea. Lakini Hidaya kapotea, wakati huo sisi wengine tumepata athari za upepo wa huyo Hidaya. Nataka kutumia nafasi hii kutoa pole kwa wananchi wangu wa jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Jana tulipata hali ngumu sana, leo kidogo maji yameanza kupungua, na mpaka sasa hivi Mrabani kuna watu 135, Katinduka 35 na Ifakara 120. Tayari maombi yetu nimeshawasilisha kwa viongozi wetu wa mkoa, wanafanyia kazi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Rasi, kwa Jenista Mhagama, ili namna gani ya kuona tunapata msaada wa nguvu zaidi, na mimi mbunge wao niko pamoja nao, nitaelekea huko kwenda kuwapa pole. Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa DC Dastan Kiobia, kamati ya usalama ya wilaya, kwa kazi kubwa ya uokoaji, na mpaka sasa hivi hatujapata kifo chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uchukuzi mimi nashukuru Wizara ya Uchukuzi, na mwaka jana nilisema hapa sana kuomba ufufuaji wa reli ya Kilosa kwenda Kidatu. Nashukuru serikali kwa sababu nimeona fedha angalau za consultation zimetengwa karibu bilioni 4, ambako reli ile sasa itafufuliwa kutoka Kidatu kwenda Kilosa, na kutakuwa kuna station Kidatu, kutakuwa kuna station pia Kilosa ya kubadilisha container. Katika kujenga uchumi wa nchi yetu, kwamba tunaweza tukaweka container bandari ya Dar es Salaam ikafika Joburg South Africa. Serikali sikivu hii ninaishukuru sana sana. Pamoja na hapo nilichomekea katika Tazara kwamba Tazara Ifakara ni mjini, na tuliomba kipande cha lami cha kutoka Tazara kuunganisha katika stendi ya Kibaoni. Nashukuru pia wizara kwa sababu nililalamika kidogo kuhusu airport yangu ya Ifakara inajaa maji. DG wa airports wa viwanja vya ndege akaniambia analetea kandarasi, ameleta, wamechimba mitaro, wamepunguza kidogo hali ya maji kujaa, na linaahidi wanaweza kuweka lami kidogo na kujenga banda la kupumzikia abiria. Kutokana na hayo nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, hapa tu nichomekee kidogo kutokana na taarifa yako hii uliyosema ya idara zako zote za wizara, inaonyesha wazi kwamba nchi yetu inaenda vizuri katika uwekezaji. Na sisi hapa katika bandari kwa mfano umesema tuna bandari 693. Bandari zilizorasimishwa ni 131. Sasa hawa wanaopotesha kwamba kuna bandari zimeuzwa ni bandari gani? Na mimi nimesoma taarifa yako, nimerudia mara mbili mara tatu, sijaona popote ambako bandari imeuzwa au inawekezwa na mtu mwingine. Nataka kusema hivyo kwa sababu nimeona juzi, nimeona jana Morogoro, nimeona Iringa, wapo viongozi wa kisiasa wanarudia kupotosha, kumharibia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi. Na nachukua nafasi hii kumshukuru sana Comrade Abdulrahman Kinana kwa ufafanuzi wake wa jana kuhusu hoja zote zinazohusu uwekezaji wa sekta ya wizara yako katika kuharibu. Yaani kuna mtu kila mkoa akienda anarudia, mama huyu kauza bandari, kila akienda. Na sasa hivi kashindwa hoja, kaachana na Mama Samia ambaye anamsikiliza tu, kaenda mpaka kwa watoto wake, siku hizi anamtaja na Abduli kila anapoenda, kwa uongo tu, uongo ambao hauna maana yote. Mimi niko kwenye mjumbe wa kamati ya miundombinu. Bandari ya Dar es Salaam ina mageti 11 na mageti yote 11 hajapewa mwekezaji mmoja. Sasa utasemaje? Na hawatoki nchi moja wale wawekezaji wawili. Utasemaje bandari ya Dar es Salaam imeuzwa kwa Waarabu, sijui kuna ardhi imeuzwa kwa Waarabu? Ni upotoshaji ambao kwa kweli hautusaidii chochote. Tunaendelea kuchangia hapa kumpa moyo Dr. Samia Suluhu Hassan afanye kazi kubwa. Na kelele zilikuwa mwaka jana, alafu tunavyowekeza katika mambo haya ya uchumi, mwenyekiti, hii kusema sema kuna watu wamegoma, sijui kuna watumishi wataandamana, sijui nini, tunaharibu uwekezaji wa nchi yetu, tunajaribia wenyewe. Tuachane na tabia hizi. Kama tunataka kuomba kura, tuombe kura kwa busara. Sio lazima kuzusha mambo ya uongo uongo. Mtu unaongea maneno yamepinda na ukitembea unyooki, tabu tupu. Kwa nini Rais Samia katulia, anajenga nchi yetu vizuri? Kwani tusimunge mkono? Tuseme tunaongea kwa maneno ambayo hayafai. Mwenyekiti, la pili la msingi wenzangu wamesema hapa.
Na kauli za wabunge hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kuwa kauli za wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kuwa zinathibitisha kwamba wabunge wote wanataka wharfage irudi ikusanywe na TPA. Na mimi nataka kusisitiza hapa kwamba, na nilikuwa naangalia katika mtandao meaning ya wharfage, maana ya wharfage, wanasema ni accommodation provided at the wharf for the loading or storage of the goods. Sasa kama wharfage maana yake ni hii, wabunge wote wamesema hapa, na mimi nataka kusisitiza sekta yote ukiangalia hapa makusanyo makubwa tunayapata katika bandari zetu tulizosema. Na sisi kamati ya miundombinu tumezunguka wote huko, tunakosoa bandari, uwekezaji, ongezeni kasi, Dar es Salaam kuna foleni, unganisheni na reli, kontena ziondoke mjini, foleni ipungue Dar es Salaam. Hawawezi kama hawana fedha. 50% ya mapato ya wharfage haikusanyi na wao. Sasa hivi wameshafunga mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mapato ambao unaitwa Real Time Revenue Collection Data. Warudishiwe hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leteni sheria namba 17 ya mwaka 2004 iliyoboreshwa mwaka 2019 kupitia sheria namba 7 kifungu cha 67 cha kwanza, ili bunge hili lipitie, libadilishe, lipeleke fedha hizi. Bilioni 50 kila siku, kila mwezi zinatolewa bandarini Dar es Salaam, zinapelekwa hazina, na hazina huko wanaweza kuzipangia kazi nyingine yoyote na wazirudi kuboresha bandari. Lakini vinginevyo tukiboresha bandari yetu kama sehemu inayotupa mapato makubwa, kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba tukiwekeza vizuri katika bandari tutapata 50% ya bajeti ya nchi yetu itaweza kufikika na kufikiwa. Kwa hiyo naomba sana jambo hilo tulifanyie kazi kwa kiasi kikubwa, na mimi napongeza wizara, Mheshimiwa Waziri, na kupongeza sana. Morogoro umesema hapa tuna kiwanda cha ndege na kweli kipo pale. Mataikuni, matajiri ambao mko huku mje mnunue ndege Morogoro, yani kuna ndege za watu wawili wawili. Njoeni pale, leteni oda muweze kununua ndege. Tunatengeneza ndege kweli, sio ungo. Tunatengeneza ndege sio ungo. Mje pale muone kwamba namna gani ambavyo tunaweza kuboresha sekta yetu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, naomba kuzungumzia madeni. Najua maendeleo nilishasema mara kadhaa ni mchakato, ni process. Mheshimiwa Waziri, hata tukikukaba koo hapa huwezi kufanya yote kesho asubuhi. Lakini kwenye madeni jaribuni katika wizara yenu kuweka vipaumbele. Kamati tulienda kule Mtwara, tulikutana na kampuni iliyojenga airport ya Mtwara na masabu contractor walikuja pale chini wanalia machozi zaidi ya miaka karibu miwili. Yule Beijing Construction hajalipwa na wao chini huko hawajalipwa. Wana mikopo. Tumeenda huku Shinyanga, tumeenda Mwanza, kuna wakandarasi wanalalamikia kwamba hawajalipwa. Nafikiri hatuwezi kulipa wote, basi tuchague wachache ambao tunaweza tukapunguza madeni yao tukalipa ili kuweka sekta hii ikaweza kwenda vizuri. Vinginevyo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, nakushukuru.
Asante sana